Sayyidina Muhammad sayyid al-awwalina wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Qala subhana jalla al-mawla ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zanguni wafuasi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Suala la kumcha Mola wetu subhanahu wa ta'ala ni jambo la msingi sana katika maisha yetu ambayo tunaishi, hususan maisha ya duniani, lakini pia hata katika maisha ya akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo itasema kwa anwani kama ifuatavyo: TUFUATE BORA kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakikana tufuate bora. Yapi ambayo tunatakiwa sisi tufuate bora? Hili ndio swala la msingi ambalo kila mmoja katika wakati huu atege masikio yake vizuri akisikiliza dalili ya Qur'ani ikitueleza kuhusiana na kufuata vizuri maamrisho ya Qur'ani, lakini pia mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'ani Al-Karim, katika surati Zumar aya nambari 55, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu wa hum la tash'urun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah anatuambia tufuate yale ambayo yaliyokuwa bora. Yapi ambayo tunatakiwa tuyafate? Mwenyezi Mungu analeta swali hili, lakini anatuhitajia atupe jawabu. Kipi ambacho sisi tunatakiwa tufuate? Allah anatuambia wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum. Nini cha kufuata? Cha kufuata, anasema mfasiri mmoja aliyofasiri aya hii, anasema cha kufuata ni Al-Qur'ani al-Azim. Si suala lingine isipokuwa ni kufuata Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni huda linnas wa bayinatin min alhuda wal furqani, ndiyo kazi ya Qur'ani. Kama ummati Muhammad, kama wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakikana tufuate yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Tena amesema wattabiu ahsana, amesema mazuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni mzuri na anapenda vitu vizuri, unapofanya jambo lako lifanye jambo kwa uzuri. Jambo lolote unaolifanya basi lifanye katika sala lililokuwa uzuri. Mathalan, leo ni yaumul jumua, kila mmoja ametoka alipotoka, lakini akaja msikitini. Basi hebu kama kweli wewe ni mfuasi na ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikumbuke Ijumaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Mtume alipokuwa katika mji wa Madina. Ijumaa hii ndani ya msikiti kulikuwa kukifushwa udi msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Mtume ukinukia, ukionekana kwamba leo ni siku tofauti na siku nyingine. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaonyesha kwamba siku hii ni siku tukufu, ni siku ya Ijumaa, ni sikukuu kwa Waislamu ndani ya wiki, lakini tunakuja kupeana habari. Lakini je, unapotoka nyumbani kwako uliiandaa Ijumaa yako? Uliiandaa vipi Ijumaa yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza unapofika usiku wa yaumul jumua, tunatakiwa tukithirishe sana kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suali la kujiuliza, mimi na wewe tulifanya suala hili la kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jana, kwa maana ya usiku wa Ijumaa tulifanya hivyo ili tuiandae Ijumaa yetu katika utaratibu uliokuwa mzuri.
Haya ni masali mimi na wewe yatakikana tujiulize, kwa sababu inna Allah yuhibbul muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wenye kutenda mambo mazuri. Yani mtu analifanya jambo katika utaratibu mzuri, na ndiyo maana Allah anasema wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum, tena min rabbikum. Kilma ahsana, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja Jibril kuja kumuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na dini. Mwisho wa siku alimuuliza mal ihsani, nini maana ya ihsani? Ihsani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema an ta'budu Allah kaannaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ukisikia maana ya ihsani, maana yake ni kufanya jambo kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, na kama umuoni basi Allah yeye anakuona kwa kile ambacho unachokifanya. Ndugu zanguni, wafuasi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafuata yale ambayo yaliyokuwa katika Qur'ani, tena mazuri zaidi ya mazuri yaliyokuwa katika Qur'ani ni mazuri kushinda hata ya mazuri ambayo tunayafikiria. Tukiyafuata uzuri kama vile ambavyo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyofuata, waliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, waliweza kupata faida kubwa sana, hawakupata hasara, hawakuwa ni wenye kunung'unika, hawakuwa ni wenye kufedheka, hawakuwa ni wenye kudhalilika. Yawezekana unadhalilika kwa kuto kufata mafundisho ya Qur'ani. Mwenye kuifuata Qur'ani na akawa kweli anatambua Qur'ani inamuelekeza nini, Qur'ani inamfundisha nini, ndugu yangu, utapata saada tena fi dunia wal akhirah. Tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema min qabli an ya'takum al'adab, kabla haijawajia adhabu. Unajua adhabu ni ipi? Adhabu ni nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kupigwa katika fimbo ya Allah ya kuwa hali yako ya maisha yako ngumu, yawezekana sababu hukufanya mambo mazuri au hufanyi mambo mazuri, unafanya mambo mabaya. Lazima ukutane na nakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu walipata adhabu. Ukimtazama Firaun, Allah aliweza kumruzuku, alimpa kila kitu katika ulimwengu wa dunia, alimpa ufahamu, alimpa elimu, akampa mali, akampa ufalme, lakini mwisho wa siku yeye kama yeye hakuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio kampa tunu hiyo, hakutenda mema. Ndio maana akawa kila jambo analizuia, kwa maana anafanya mabaya. Ndugu zanguni, enyi wafuasi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni, tutende matendo mema. Najiulize katika nafsi yako, je, unaswali swala tano? Je, unatoa zaka? Je, unawahudumia mayatima? Haya ndiyo katika mambo mazuri, ndiyo katika mambo ambayo yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, tunawagharamikia sisi wajane? Haya ni masali ya kujiuliza. Lakini je, sisi leo hii tuna mchango gani wa kuhamasisha vijana waingie katika masala ya ndoa? Ili hali leo vijana wanazini na sisi wazazi tumekaa tunatazama. Kwa nini? Min qabli an ya'takumul adhab, tena kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajatuletea adhabu, tena wa antum la tash'urun, na sisi wala hatutambui, tena ghafilun, tumeghafilika, tumepumbaika na ulimwengu wa dunia. Kila mmoja anakwenda tu, yani kila anapokwenda. Ndugu yangu, ewe mfuasi, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rudi katika utaratibu wa kutenda matendo mazuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.